Residents of Ngurubani in Mwea, Kirinyaga County, blocked the busy Nairobi highway today to protest a surge in road accidents involving high-speed miraa transport vehicles.
Residents of Mwea in Kirinyaga County took to the streets early today following the death of a motorcycle operator. The victim was killed this morning after being hit by a speeding vehicle transporting miraa. The locals blocked the main highway leading to Nairobi, demanding that the relevant authorities take immediate and decisive action to prevent further loss of life.
Traffic ni wakati wenyu, mtuonyeshe kwamba mko na sisi. Mwende msimame pale, hawa watu wasiende speed. Ile speed tunataka, ikiwa watakubali, ni speed ya 40 kilometers. Hii barabara.
Despite filing multiple complaints with the authorities, residents say nothing has changed. They expressed deep concern over the rising number of accidents involving miraa vehicles. Previous attempts by residents to set up roadblocks to force these drivers to slow down, their efforts have been unsuccessful.
Iko hapa. Gari za miraa huwa kila siku. Juzi ziliua vijana hapo Morori. Leo wameua mtu mwingine.
Kuwa mtindo kila wakati. Hata ninakumbuka kuna wakati County Commissioner wa Kirinyaga alisema wakiwa na governor, hiyo magari kutoka leo iangaliwe isiwe inaenda na hiyo mwendo iko nayo. Na sisi kama wakaaji wa Mwea tukafurahi sana, tukafikiria hiyo mambo imeisha, lakini mpaka saa hii tunasikia watu wanakufa kila wakati.
Frustrated by the lack of official intervention, the residents have now vowed to take matters into their own hands to stop the reckless driving.
Hii kitu ikome. Ukiwa ni hiyo magari ya miraa ikipatikana inaenda na mwendo mkali, wacha hiyo gari isimamishwe na watu iwekwe kando. Ikifika njioni wapewe gari yao, na tukishika gari mbili kama tatu, hao watu watakoma kukimbia kwa hii barabara.
Athman Said for TV47.